Habari za muda, mtazamaji wa Pemba Online TV. Karibu katika makala maalum inayoangazia athari zinazowakumba watoto wa kike wanaojifungua katika umri mdogo. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii, jina langu ni Baki Hamis. Kujifungua katika umri mdogo ni suala linalozidi kuathiri katika jamii nyingi, hasa zile zinazoendelea. Watoto wa kike wengi hujiingiza katika vitendo vya ngono katika umri mdogo na hatimaye kubeba mimba na kujifungua wakiwa bado ni watoto, jambo linaloathiri maisha yao kiafya, kielimu na kijamii. Swala hili linazidi kushika kasi siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali zilizopo ndani ya jamii ikiwemo utandawazi, hali za kimaisha na hasa ukosefu wa elimu rika katika jamii zinazopelekea kutokea kwa matatizo hayo. Mtazamaji wa Pemba Online TV, makala hii itaangazia kiundani athari zinazowakumba watoto wa kike wanaojifungua katika umri mdogo katika nyanja mbalimbali ikiwemo athari za kielimu, kiafya na hata kijamii na kisaikolojia. Kwa kuliona hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inazidi kulipigania hilo kwa kutoa elimu maskulini kupitia kampeni mbalimbali na hata katika jumuiya zinazojishughulisha na masuala ya udhalilishaji nchini. Daktari Rahila Salim Omar ni mtoa huduma katika vituo vya huduma na tiba wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa upande wa Pemba, na hapa anaelezea jitihada hizo.
Chini ya umri wa miaka 18 kwa kwetu sisi hawaruhusiwi kufunga ndoa. Chini ya umri wa miaka 18, na kama linatokezea hiyo, sheria inachukua mkondo wake. Hatutegemei hivyo. Kwa hiyo aidha ni ndani ya ndoa, ni nje ya ndoa, lakini umri stahiki basi ni zaidi ya miaka 18. Na mara nyingi watoto kama hao huwa ni wale ambao wako bado wanasoma, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi hakuna mtoto aliyekuwa hayuko skuli kisheria, kama mazingira yanamstahiki na hakuna matatizo mengine, lakini kipindi hicho wanakuwa wako skuli. Kwa hiyo hata kule Wizara ya Elimu pia nayo inachukua sehemu yake ya sheria kama mtoto anaolewa chini ya umri wa miaka 18 au kama bado yuko katika masomo, wanakuwa wana sheria na kuna vifungu ambavyo vinawaruhusu kuchukua hatua kama mtoto anaolewa katika umri mdogo. Sisi kwanza wanapotokezea watoto, na kama anakuja tayari ana ujauzito, kama anakuja na ujauzito tunahakikisha kwamba ile mimba ataizaa salama. Tunautunza ujauzito wake na sheria haituruhusu kutoa ujauzito. Zanzibar na Tanzania yetu kwa ujumla hakuna sheria inayomruhusu daktari kutoa ujauzito kwa umri mdogo. Kwa maana hiyo tunaitunza mimba yake mpaka unapofika wakati wa kujifungua, tunahakikisha kwamba anazaa kwa njia salama. Kama anaweza kuzaa mwenyewe basi atazalishwa mwenyewe, lakini kama haiwezekani kuzaa mwenyewe basi atazalishwa kwa njia nyingine ya upasuaji, ili mradi tuweze kupata mtoto wake salama na yeye mwenyewe katika hali ya usalama.
Tafiti zinaonyesha kuwa katika miaka ya hivi karibuni Tanzania imekumbwa na changamoto kubwa ya mimba za utotoni, hasa katika maeneo ya vijijini ambapo watoto wa kike wengi hujikuta wakijifungua kabla ya kufikia umri wa miaka 18, jambo ambalo linazuia maendeleo ya kielimu, kiafya na kijamii. Kwa mujibu wa ripoti ya Tanzania Demographic and Health Survey, yaani utafiti wa idadi ya watu Tanzania Ya mwaka 2022, asilimia 22 ya watoto wa kike wenye umri wa miaka 15 hadi 19 walikuwa na ujauzito na tayari wamejifungua, ambapo mikoa yenye viwango vya juu ni pamoja na Tabora, Katavi, Shinyanga, Geita, ambapo viwango vya mimba za utotoni vinazidi asilimia 30. Mtazamaji wa Pemba Online TV, kwa upande wa visiwani Zanzibar, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2021-2023 karibu asilimia 12 ya wajawazito waliokuwa wakihudhuria kliniki walikuwa na umri chini ya miaka 18. Hii ni kwa mujibu wa Zanzibar Health Management Information System, yaani mfumo wa taarifa za usimamizi wa afya Zanzibar, ambapo maeneo yaliyoathirika zaidi ni Pemba Kaskazini na Kusini pamoja na sehemu za Unguja vijijini. Ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, umaskini na utegemezi wa kiuchumi, mila na desturi zinazohalalisha ndoa za utotoni, ubakaji na ukatili wa kijinsia na uvutwaji wa wasichana kwenye mahusiano na wanaume wakubwa kwa ahadi za fedha au zawadi ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuwepo kwa mimba za utotoni katika jamii. Mtazamaji wa Pemba Online TV, makala hii ina dhamira ya kupunguza ama kuondosha kabisa tatizo la wasichana kujifungua chini ya umri stahiki kwa kuchambua athari zake zinazoendelea kujitokeza siku hadi siku. Daktari Rahila Salim Omar anafafanua athari zinazotokana na wasichana wanaojifungua katika umri mdogo kwa nyanja mbalimbali ikiwemo kiafya, kijamii na hata kiuchumi.
Na athari zinaweza zikatokea katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ni mama mwenyewe mjamzito. Ikiwa umri wake ni mdogo, basi anaweza akapata shida zifuatazo. Kwa sababu mimba zenyewe zinakuwa ni mimba za usiri usiri, basi inakuwa ni shida hata kuhudhuria katika sehemu za kliniki za mama na mtoto. Kwa hiyo inakuwa hapati ile huduma husika. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ana tatizo haliwezi kugundulika mapema likaweza kuchukuliwa hatua. Lakini pia wakati wa kujifungua pia inakuwa ni tatizo, kwa sababu viungo vyake vya kujifungua au via vya uzazi inakuwa bado havijakomaa kufikia kuweza kupokea tendo la kujifungua mtoto. Kwa hiyo mara nyingi watoto kama hawa kama hawakuletwa hospitali mapema wakaweza kuangaliwa kwamba aidha wanaweza wakajifungua wenyewe au wanatakiwa kusaidiwa wakati wa kujifungua, basi mwisho wa siku tunaweza tukamkosa aidha mama au mama pamoja na mtoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo hiyo ni athari moja ambayo inakuwa inatokea. Lakini kama haitoshi, ikiwa inatokezea athari wakati wa kujifungua, basi majeraha yakitokezea saa nyingine yanasababisha ulemavu wa kudumu ambao unafanya baadaye asiweze kupata tena kizazi katika njia ya uzazi. Kwa upande wa mtoto, mtoto ambaye au mimba ambayo inabebwa na mama ambaye anakuwa na umri mdogo, kama tulivyosema mwanzo, huduma yenyewe inakuwa ni hivyo hivyo ya shida shida. Kwa hata ukuaji wa ule ujauzito pia nao unakuwa si mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anaweza akazaliwa akiwa na uzito pungufu, anaweza ikawa afya yake isiwe nzuri, anaweza akawa na upungufu wa damu, ukakuta kitoto kidogo au kitoto kinaanza kuzaliwa kikipimwa damu inakuwa ni kidogo, kwa sababu huduma wakati wa ujauzito na ufuatiliaji wakati wa ujauzito unakuwa si katika utaratibu mzuri. Lakini pia wanakuwa wanapata shida wakati wa kujifungua, na mwisho wa siku watoto wanakuwa wanapata athari au majeraha au maumivu ambayo yanakuwa yanawaletea shida wakati wa kujifungua, na mwisho wa siku tunaweza hata tukampoteza mtoto. Inaweza ikawa njia ndogo katika harakati za kujifungua, anaweza akaumia mtoto, anaweza Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kama haitoshi pia anaweza akapata, tunaweza tukamkosa mtoto kwa sababu anaweza akapata maambukizi ya magonjwa mengine mengine. Mfano, labda pengine amepata ujauzito katika umri mdogo na pengine ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hatua haikuchukuliwa husika. Kwa hiyo mtoto yule moja kwa moja anaweza akazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi au magonjwa mengine ya kujamiiana ambayo yanaweza yakawa yapo ambayo hayakutibiwa wakati wa ujauzito.
Athari hizo sio kwa upande wa kiafya pekee, bali hata kwa upande wa jamii bado inaendelea kuwa kikwazo kikubwa katika jamii nyingi, kama anavyoelezea daktari huyu.
Lakini kwa upande wa jamii, kwenye jamii mara nyingi familia kama hizi au watoto kama hawa huwa hawapokelewi sana katika jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukapata ongezeko la aidha mama yule ambaye anajifungua, ongezeko la watoto wanaoishi mitaani kutokana na kwamba watoto wanatelekezwa, anaonekana mtoto kafanya kosa kubwa sana kuzaa akiwa na umri ule mdogo, kwa hiyo haulizwi, anatupwa. Kwa mwisho wa siku anaishia mitaani, na pengine akijifungua na mtoto wake naye hana huduma ya kumhudumia, kwa anaendelea kuishi naye mitaani. Kwa hiyo kunakuwa na ongezeko la watoto wa mitaani. Ingawa kwetu sisi katika visiwa vya Zanzibar bado imani ipo, lakini pia tunapoteza nguvu kazi. Watoto wanaacha kusoma, wanapoteza mwelekeo wa maisha, hawana kazi, wanakuwa wanajiingiza kwenye kuajiriwa wakiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapoteza nguvu kazi kusema ukweli za jamii, kwa sababu kama hawakusoma, kwa hiyo mwisho wa siku kupata kazi pia inakuwa ni shida. Wanapata kazi hizo hizo tu ambazo hazihitaji elimu, ambazo pengine mshahara wake pia nao unakuwa ni mdogo.
Unyanyapaa, huzuni na msongo wa mawazo ni matatizo mengi yanayokumba wasichana wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua, lakini kutokana na ukosefu wa elimu, inaonekana bado kuna baadhi ya wasichana hawajatambua athari hizo. Huyu hapa ni miongoni mwa wasichana waliokutana na kadhia hiyo, lakini bado anahisi ni jambo la kawaida. Ingawa taswira inaonyesha athari hizo zinamwandama, kwani msichana huyu anadai miongoni mwa changamoto anazokumbana nazo kwa wakati huu ni kutojua kusoma na kuandika kutokana na kuacha kusoma.
Na kuna mengi nataka siyapate. Nenda pahali sijui kusoma nkarudi nkagaa. Nikaja nikala mwanangu nikasoma nane hawajafurahi walichukuliwa wakasema mimi alishughulikia kila tuishughulikie na matatizo atushughulikie, tusiwe na hasira naye wala tusichukie naye. Ni huyo mtoto ilikuwa ngumu. Mwanzo ilikuwa nikikaa nyumbani mwambe nishanda kuja kwa ajili ya mtoto. Nakaa kwa ajili yangu mpaka najifungua na kwenda kufungua chaguo, narudi na kwenda nyumbani na nakuja hapa tena na mtoto wangu. Nao wakae huko wasome skuli, waswali, wakae na wazazi wao, wakulale.
Hii ni kutokana na ukosefu wa elimu wa afya ya uzazi katika jamii kiujumla, kwa kuona hata si chochote si lolote kutokana na mkasa huo uliomkuta na kujifungua katika umri mdogo. Je, kwa upande wa taasisi mbalimbali zinazofanya kazi katika jamii ili kuhakikisha jamii inaondokana na majanga kama haya zinasemaje? Maua Hamadi ni mwelimishaji rika wilaya ya Chake Chake, anaelezea jitihada wanazozichukua wakati wa kupambana na janga hili.
Sisi pia tunashirikiana kwa sababu sisi tuliopo hapa ni wachache, lakini tunashirikiana na wale CHV au CHW sijui wanaita wenyewe. Tunasaidiana kwa ajili ya kufikisha hizi taaluma ambazo kuwa tunazipata. Kwanza tukifika pale tunawaita kwanza kama wale vijana. Huwezi kumuingia kijana tu ukaenda unavyotaka wewe. Lazima ukaenda kwa kijana kwanza kumuelimisha kwanza, kama bismillah unaanza sasa. Mwanze kidogo kidogo.
Taka yeye muende, nenda naye vile vile kidogo kidogo, muelimishe kidogo kidogo, na hatimaye inafika muda anakuelewa. Kipindi cha miezi 3 mpaka 4 iliyopita nyuma tulikuwa na madarasa tunafanya kila mwezi siku 2. Tulikuwa na madarasa walio na umri wa miaka 9 mpaka 15 na 15 mpaka 19, kwa sababu eji hizo ndio eji ambazo kuwa ni hatari sana, na ndio pale tayari mtoto sasa anakuwa kutoka eji moja kuingia eji nyingine. Pale ndio tutaweka madarasa hayo, lakini tukashauriana wanajamii, tukasema kwamba tupite kwenye maskani, yani tupite kwenye maskani tushahijishe wale vijana waliopo, kuwashahijisha, lakini kuwaunganisha na huduma za kirafiki ambazo kuwa zipo, waende kwa ajili ya kupatiwa huduma, lakini kupatiwa elimu zaidi.
Si hayo tu, katika kuona jamii inaondokana na majanga haya, Bidina Juma ni katibu kutoka Jumuiya ya Utetezi wa Kijinsia na Mazingira PEGAO. Anaeleza ni kwa jinsi gani wanavyotoa elimu ya kupambana na mimba za utotoni.
Kama NGOs, NGO yetu ambayo inajishughulisha na masuala ya kijinsia na utetezi wa kijinsia, tunapotoa elimu kuhusiana na masuala ya udhalilishaji, na hii elimu hii kuhusiana na athari au matatizo ambayo yanawapata wasichana katika iwapo watajishughulisha katika mapenzi na umri, katika umri mdogo, basi pia ni miongoni mwa masuala ambayo tunayazingatia, na tunawataka wasichana wenyewe waweze kufahamu athari za kujishughulisha na mapenzi katika umri mdogo, sambamba pia na kutoa elimu kwa wazee ili wazidi kuangazia watoto na kutokuwaficha lolote, kwa sababu hata kuwaficha watoto athari za kujishughulisha na mapenzi katika umri mdogo saa nyingine inapelekea watoto kufanya yale mambo pengine kwa kutokujua zile athari. Lakini ikiwa mtoto utamweka chini, utamuelekeza athari yake ni 1, 2, 3, tunategemea kwa asilimia kubwa atakuwa yeye anajua pindipo nitajishughulisha katika mapenzi katika umri mdogo, basi nitajiharibia katika masomo yangu na maisha yangu yataharibika, kwa sababu maisha ni elimu.
Hata hivyo, suala la utandawazi limekuwa kilio kikubwa kwa wazazi na walezi, ambapo inaelezwa kuwa ni chanzo kikuu cha watoto kuharibika. Hivyo ni vyema elimu kuimarishwa juu ya matumizi sahihi kwa vijana ili kuepukana na matatizo mbalimbali.
Unajua, kutokana na utandawazi umechukua nafasi kubwa, yaani ni kichocheo hasa kusema la ukweli cha wasichana kujishughulisha katika mapenzi katika umri mdogo, kwa sababu simu, kuna kompyuta, yani kuna huu utandawazi kwa ujumla umechukua nafasi kubwa. Kwa hivyo hata ukamwelimisha msichana athari za umri mdogo, lakini kama hujamuelimisha athari pia za matumizi mabaya ya utandawazi, basi pia ni changamoto.
Mtu pale pale anaenda kuangalia kitu anachokitaka yeye. Kwa hiyo haya mambo ya simu ndio yanapelekea sana kupata mtoto mimba katika umri mdogo. Lakini vile vile elimu ipitishwe zaidi katika jamii kwa wazazi. Iwe kuna kamati maalum ziweke kwa masheha, wawe wakiitwa, japo iwe kwa kila mwezi, wawe pale katika kila, nadhani kila sehemu ina sheha, ina na manaibu wake. Waitwe wazazi ili kuhusiana na swala zima hala wa watoto kuwekwa karibu baina ya wazazi na mtoto. Leo ukitizama watoto sisi ndio tunaowaogopa, wao hawatuogopi. Ndio maana ikawa wale watoto wakabeba mimba umri mdogo. Lakini vile vile katika mashule kupitishwa elimu, kwa sababu wanafunzi wengi wanapitia shuleni. Wakipitia shuleni, nadhani wakisomeshwa masuala ya afya ya uzazi, athari zake, na hisi itakuwa ni mafanikio mazuri sana.
Kujifungua katika umri mdogo bado ni changamoto kubwa inayohitaji juhudi za pamoja kutoka kwa jamii, serikali na mashirika ya kiraia. Elimu ya afya ya uzazi, uboreshaji wa huduma kwa vijana na kupambana na ndoa za utotoni ni hatua muhimu za kuzuia tatizo hilo. Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanapewa nafasi ya kuishi maisha bora, ikiwemo ya kielimu na kufikia ndoto zao kabla ya kuingia katika jukumu la uzazi.
Kwa pamoja tunaweza. Ni vyema jamii kushirikiana na vyombo, taasisi na mamlaka kwa hali zote ili kuona mtoto wa kike anafikia lile lengo la kutekeleza yale majukumu yake ya kimaisha kama inavyostahiki. Mtazamaji wa Pemba Online TV, na hapa ndio mwisho wa makala hii kwa leo. Nikukumbushe tu mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii, jina langu ni Baki Hamis, na kusihi endelea kufuatilia chaneli yako pendwa kwa vipindi vingine vitakavyokujia. Asante.